Hatuwezi chukulia hili jambo kama la kawaida, bali tunaichukulia kwa uzito kubwa sana, kwa sababu Mungu ndiye ambaye hutayarisha watumishi wa Mungu na watufikishe mahala ambapo tunataka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nimewakaribisha nyinyi nyote kwa wakati huu ambao ni wa kuongea neno la Mungu. Sina mengi ya kusema, lakini Roho Mtakatifu ndiye atakasema. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ikiwa ni uwezo wa mtu hatuwezi sema. Haleluya. Na ikiwa ni uwezo ambayo mwanadamu unaweza sema na ufike mwisho. Haleluya. Lakini Mungu yeye hafikangi mwisho. Bwana asifiwe. Mtu mmoja ndiye amewahi tuambia, akatuambia kwamba ukiona nguvu za mwanadamu zimefika ambapo ni mwisho, hapo ndipo Mungu nguvu zake zinaanzia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kusema ya kwamba ingawaje tuna vita kubwa sana, ama tufike mahala ambapo tumeona tumezidiwa na maadui, lakini Mungu anasema ya kwamba leteni mizigo yenu na mimi nitawapumzisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kile kitu ambacho kinakuwa ambacho kinakupiga ama kile kitu ambacho kinaweza ambacho kupiga maisha yako, Mungu ameshakipiga tayari.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa ajili yako ya kumkaribisha Mungu, mwambie Bwana kuja na uingilie.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa leo ningetaka kuongea neno ambalo ni kuishi ni neno linasema ya kwamba ni kuishi maisha ambayo ni ya maombi.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wamewahi omba lakini hawakufika mwisho.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mwimbaji mmoja alisema ya kwamba tulipoianza safari tulikuwa wengi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wengine wakarudi nyuma, wakafa moyo.
Amen. Ah, yes.
Bwana asifiwe. Lakini akasema neno nzuri, akasema ya kwamba lakini kwa fadhili za Mungu na neema yake ndiyo iliweza kuniwezesha na ikaweza kunifanya jinsi ambavyo nilivyo.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo si kwa nguvu zako zangu niwe hapa ama bado mimi nimo kwa hiyo safari, ni Mungu ambaye aliniwezesha bali si nguvu za mwanadamu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunataka tuongee kuhusu maombi, alafu tuketi chini tuende nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unaweza ujiuliza maombi ni nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Uulize maombi ni nini ama kuomba ni nini? Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mambo mengi anasema kuhusu maombi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini maombi ni kumuita Mungu na kuja ingilie maishani mwako na aweze kutenda mambo.
Mm.
Bwana asifiwe. Hiyo ndio maombi.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unless ama kama haujamuita Mungu na kuja kuingilia maisha yako, Mungu hawezi ingilia. Bwana asifiwe.
Yes.
Ndiposa Biblia inasema kwamba tumepewa mamlaka, ufunguo tumepewa ufunguo. Kwa hivyo hatuwezi sisi kugandamizwa na mizigo mizito, bali tunamuita Mungu aweze kuingilia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo maombi, kama hatujamuita Mungu, Mungu hawezi ingilia maisha yetu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumepewa uwezo wa kuweza kumuita.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeshika hiyo kwanza.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama wakati ambapo hatutamuita Mungu, wakati ambapo hatutaambia Mungu, Mungu tunakuhitaji, Mungu hawezi ingilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni jukumu letu tumuite Mungu, tumwambie Baba, tuna mizigo mizito. Baba, watoto wetu wanahitaji chakula. Baba, tafadhali karibu na uje uingilie. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ni jukumu letu tuweze kumuita Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwema sana. Kwa sababu siku moja nilikuwa ninaomba ninasema Baba nakuhitaji, Baba nakuhitaji. Lakini nikashindwa nini ambacho ninafanya, ninaambia Mungu ninamhitaji. Bwana asifiwe. Lakini nilikuja kugundua ya kwamba ukiwa umekuwa connected na Mungu, Mungu mwenyewe anatengeneza njia, na akitengeneza njia, we mwenyewe unaenda ukifuata njia na unaishi maisha ambayo ni ya uvuvio. Kila wakati unaomba na roho yako, wakati ambapo haujui. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tusome neno la Mungu, tusiongee kama tujasoma. Tusome kwa kitabu ambacho ni First Thessalonians chapter 5 verse 17. First Thessalonians chapter 5 verse 17. Nasema ya kwamba pray continuously. Bwana asifiwe. Na Kiswahili nasema ombeni bila kukoma. Haleluya. Na tuende tena tusome kwa kitabu ambacho ni cha Zaburi chapter 119 verse 18 nasema kwamba open my eyes that I may see wonderful things in your law. Amen. Bwana asifiwe. Ninasema kwamba fungua macho yangu na niweze kuona yale mambo ambayo ni makubwa sana yako ndani ya sheria zako ama ya amri za Mungu. Bwana asifiwe. Tutaweza kufunguliwa na macho aje? Bwana asifiwe.
Amen.
Hatutafunguliwa macho ya kiroho kama hatujaomba Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa Biblia inasema ya kwamba ombeni bila kukoma. Kila wakati ukiamka asubuhi, ambie Mungu, Mungu nakuhitaji, Mungu nahitaji baraka zako, Mungu nahitaji uweze kuingilia maisha yangu, kwa sababu mimi siwezi, mimi ni mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji Mungu kuliko vitu vyote ambavyo tunahitaji.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwimbaji mmoja aliimba ya kwamba akasema Mungu yuko karibu na sisi kuliko jinsi ambavyo hizi mavazi ambazo tunavaa ziko karibu na sisi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia sana hakuna kitu ambacho kiko karibu na wewe kuliko mavazi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu alisema ya kwamba Mungu yeye yuko karibu na sisi kuliko mavazi yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kusema ya kwamba Mungu yuko ndani yetu.
Yes. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunahitaji tuombe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu tuna hiyo DNA ya Mungu ndani yetu.
Amen. Mm.
Kwa sababu wakati Mungu alikuwa anaumba mwanadamu, alisema ya kwamba hebu tuumbe mwanadamu na awe na sura yetu.
Mm. Mm. Yeah.
Bwana asifiwe. Na aweze kutawala hizi vitu zote.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo Mungu alisema awe na in our own image and in our own likeness. Bwana asifiwe.
Yes.
Hapo si tuko na sura ya Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Tuko na sura ya Mungu. Ndio maana watu tunahitaji kusema, tuambie Mungu, Baba, tunahitaji uweze kuingilia kwa sababu sisi ni viumbe vyako. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kama jinsi ambavyo mfinyanzi anafinya hizo matope akienda kutengeneza hizo nyungu, hivyo ndivyo sisi tuko kama viumbe za Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaweza kurekebisha akufanye jinsi ambavyo atakavyo ukiwa umemuomba.
Amen. Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Ukiwa umeomba Mungu anaweza badilisha nia yako ili aweze kukutengeneza na kufikisha kwa hatima ambayo anataka ufanye.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati mmoja unaweza fikiria ya kwamba mimi ninahitaji Mungu sana, lakini na Mungu bado na wewe anakuhitaji.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunahitajiana sisi na Mungu.
Amen.
Ni lazima tumnyenyekee sisi na Mungu aweze kutuinua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema hebu tukuje na tukae chini na tuweze tukawaze ni nini ambacho tunataka tukafanye. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaweza kuwaza nini? Tutawaza jinsi ambazo tutaweza kujenga ufalme wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutajenga ufalme wa Mungu kiaje? Tutajenga ufalme wa Mungu tukupitia kwa maombi, kupitia kwa kuabudu, kupitia kwa kufanya ibada.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio sababu Biblia inasema ya kwamba msisahau ama msije mkasahau kukusanyika ambayo kwa watakatifu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutakusanyika tuende kufanya nini? Tuende kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuishi maisha ambayo ni ya kuomba Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tusipoishi maisha ambayo anampendeza Mungu, Satani hapo ndiye atapata njia aweze kutupinga. Bwana asifiwe.
Mm.
Hapo ndipo atapata njia aweze kushambulia maisha yetu.
Mm.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu letu sana tuweze kupitia, tuweze kumuomba Mungu, tumwambie Mungu tunakuhitaji.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunahitaji baraka zako na uweze kutufikisha ambapo unahitaji.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki sana. Kwa sababu mnapoomba Mungu atakufunulia.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu maana moja ya kuomba ni inasema kwamba Mungu huwa anaenda kitufunulia yale ambayo sisi mwenyewe hatuwezi kujifunulia.
Amen.
Ndiposa Biblia inasema kwa kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 26 anasema kwamba hatuwezi omba sisi wenyewe, bali Roho wa Mungu yu ndani yetu ndiyo hutuombea, ndiyo hututetea ili aweze kupeleka kilio yetu ndani mbele za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunafaa tunyenyekee chini ya Mungu ama chini ya Roho ya Mungu na aweze kuchukua ushukani atupeleke ambapo sisi tunahitaji.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio tunahitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuhitaji pesa sana, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mambo zingine zitakuja zikiwa zinaongezeka.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu ufalme wa Mungu, Mungu hawezi kubariki na akose kupea pesa.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu hawezi kukubariki na naone umefika mahala ambapo utahitaji gari na akunyime gari. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunahitaji kunyenyekea chini ya Roho Mtakatifu na aweze kututengeneza na tufanye jinsi ambavyo sisi tunahitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wengi waliweza kuishi maisha na hiyo maisha ilifanya hatima zao wasifikie kwa sababu waliweza kukoma kwa maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu walifikiria ya kwamba sasa jinsi ambavyo tulifanya mambo tulifanya kama kikawaida. Bwana asifiwe. Na tulifanya na Mungu hakujibu.
Amen. Mm.
Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo usije ukafikiria ya kwamba Mungu amesahau.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama vile Mama Kisa amesema hakuna dustbin ya maombi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ile ombi ambayo umewahi omba hata ukiwa mdogo namna gani, Mungu anakumbuka.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu yeye hukumbuka yale mambo ambayo tulifanya na yale ambayo tutafanya.
Amen.
Yeye ndiye hutuwezesha na tufikishe mahali ambapo tunataka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana hakuna dustbin ya maombi.
Amen.
Kwa hivyo hatuwezi kata tamaa kwa sababu ya majaribu ambazo tunapitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana Job alisema ya kwamba Ayubu alisema ya kwamba kile ambacho nilikuwa ninahofia ndicho nilipata. Kwa nini? Alikubalia roho ambayo ni ya uoga ikaingia ndani yake na hakuweza kuambia Mungu aweze kuchukua usukani. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema ya kwamba kwa hivyo ile ambayo nilikuwa ninahofia, yale ambayo nilikuwa ninaogopa ndiye alikuja kunipata. Bwana asifiwe. Kwa sababu siku moja Job alikuwa anaamuka kwenda kutoa dhabihu ya watoto wake, akasema watoto wangu wasije wametenda dhambi na mimi nikae chini. Bwana asifiwe. Alikuwa anahofia sana watoto wake. Kwa hivyo kuhofia watoto wake ikamfanya awe na hiyo oga ndani yake ya maisha ambayo ajayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu akaruhusu shetani na hizo mambo zikamfikia. Kwa sababu gani? Aliruhusu mambo ambayo ni changamoto za uoga ziingie ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio mzuri tuweze kukubalia roho ambazo ni za shetani ama changamoto za shetani ziweze kuingia ndani zetu, kwa sababu zitaweza kutukatisha hatima zetu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tudumu kwa maombi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tudumu kwa maombi. Kuna mwimbaji mmoja alisema, akaimba ya kwamba tushirikiane kama mitume, kwa sababu tukidumu kwa maombi tutapata majibu za maisha zetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi ni mitume ambazo Mungu ameweza kuchagua na tuweze kuendeleza Injili.
Mm.
Bwana asifiwe. Kwa sababu Injili haitapelekwa na mawe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Itapelekwa na mtu ili aweze kuwaambia mwingine.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema kwamba hata kama tutanyamaza, mawe Mungu atatumia. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hatujafikia hiyo kiwango.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatujafikia hiyo kiwango kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu yeye ambaye uishie milele, achunguzaye moyo, yeye ndiye akikutaka ama akitaka uweze kumtumikia, hakuna mahali ambapo unaweza hakuna mahali ambapo unaweza mtorokea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
Ndio maana siku moja ya Yona aliweza kumtoroka na Mungu akasema hata kama ukiwa ndani ya tumbo ya samaki bado utakutoa na uende kuendeleza Injili.
Yes.
Bwana asifiwe. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu Yona alikuwa ametembea na Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukitembea na Mungu tutaona mambo ambayo maisha yetu hajawahi iona. Bwana asifiwe.
Mm.
Kama vile kitabu cha Zaburi kilisema, ikasema ya kwamba fungua macho yetu tuone, tuweze kuona maajabu ambayo macho yetu hajawahi ona.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukiwa tumenyenyekea chini ya Mungu na tukubalie Mungu aweze kuingia maisha yetu, mambo zingine ambazo tunafikiria ama mambo mengine ambayo tunafikiria ni magumu na ni mazito ndani yetu, tutapitia kama barabara ya kawaida.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna silaha ambayo ilitengenezwa ndani yako ambayo itaweza kufaulu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Si ni hivyo?
Amen.
Si ni Biblia inasema hivyo?
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tena Biblia inasema kwamba Mungu yeye ambaye uishie milele anajua ile mipango ambayo ni mzuri, ambayo tutaweza kufikia. Na hiyo mipango sio mibaya na ni mizuri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa oga tunaoga ya nini? Bwana asifiwe. Hakuna oga basi.
Mm.
Kwa hivyo uoga ambao tunakuanga nayo ni ya kuhofia ama ni mishahara ambayo shetani anaturushia ili tuweze kumkana Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiomba tuambie Mungu, acha uwezo wako na nguvu zako ziweze kutimia.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Siku moja nilikuwa ninaomba nikiwa kwetu Rwanda, nikaomba nikaambia Mungu, Mungu nataka unifungulie milango. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninaomba nikiwa ninamaliza mashule ya secondary, lakini nikasikia kuna kitu ndani yangu, nikasikia kwani ni nini kinaendelea? Nikasikia ni kama kuna Mungu ni kama alijibu maombi na sijasikia nikiambiwa na mnabii, lakini roho yangu ilikuwa inaniumiza ya kwamba kuna kitu Mungu alitenda. Bwana asifiwe. Lakini siku moja nikasikia nikiitwa, nikashindwa, kwani hii mambo nini? Bwana asifiwe. Lakini nilikuja kupata hata kama nilikuwa ninaomba nikiwa polepole, ama wakati ambapo sikuwa ninatoa sauti nikiomba nikisema kama vile Ana alisema, Mungu alisikia na akaweza kujibu maombi yangu. Bwana asifiwe. Kwa nini nimesema hivyo? Ni kwa sababu kuna aina mingi za maombi. Bwana asifiwe. Na unaweza omba maombi kwa namna tofauti. Bwana asifiwe. Kwa sababu maombi unaweza omba ukiwa umelala, na unaweza omba ukiwa umesimama, na unaweza omba ukiwa unatembea, na unaweza omba ukiwa unafanya mambo yote, ama ukiwa bathroom bado unaweza omba. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kitu ambacho ni kizuri ni ya kwamba hata hiyo maombi yote unaweza omba jinsi ambazo ni tofauti, Mungu anasikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi uliomba ukiwa bathroom, haijalishi uliomba ukiwa umelala, haijalishi uliomba ukiwa umefanya nini, lakini hiyo yote Mungu anasikia. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ndio nataka niwatie moyo ya kwamba usiweze kukata tamaa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Msiweze kukata tamaa, kwa sababu Mungu ambaye usikiaye maombi atasikia kilio chako na ataweza kujibu yale ambayo uliweza kuomba.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasikia mimi nimesaidika sana.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia nimesaidika sana kwa sababu maombi ambayo ndiyo yanakufungulia njia.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maombi anaweza kufikisha mahali ambapo mzazi wako hawezi kufikisha. Bwana asifiwe.
Eh, Amen.
Maombi anaweza kufikisha mahali ambapo bwana yako hawezi kufikisha.
Amen.
Maombi anaweza kufikisha mahali ambapo rafiki yako hawezi kufikisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Na maombi anaweza fanya uache zile mambo ambazo hazikuwa zinastahili.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe. Kwa sababu maombi ndiyo hufungua milango na akupeleke mbali.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukidumu kwa maombi tutafika mbali.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana kila wakati tukimulilia Mungu, tuambie Mungu, Mungu tunahitaji baraka zako na uweze kutushirikisha ambao unahitaji. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kujua mapenzi ya Mungu ni yapi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuwezi kujua mapenzi ya Mungu ni yapi maishani yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hatuwezi kujua maisha ni ama mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu ni yaje ama ni nini ambacho kitafuatia baadaye hii.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bali tukinyenyekea chini ya mkono wa Mungu, Mungu atatufikisha mbali.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atatufikisha mbali.
Mm.
Vile nilikuwa niwaambia niliomba, sasa nilipigiwa simu nikaambiwa sasa Messi, tumekuchagua na wewe kuja kusoma mambo ya Biblia. Na nilikuwa na hiyo mambo na hiyo kutaka kusoma mambo ya Biblia. Nikashindwa. Kwani ni mimi kwa hii church ni mimi nimechaguliwa tu. Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini nikasema Mungu ndiye uchunguza mioyo, ndiye aliweza kufanya hiyo mambo na nikakuja huku.
Amen.
Bwana asifiwe. Na saa hizi nimesimama huku.
Amen.
Hii kwa sababu kuna mlango ulifunguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama ingefunguka singekuwa hapa.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo vumilieni sana mkiomba na mkitarajia Mungu.
Mm.
Mungu ataweza kujibu yale ambayo tulikuwa tumehitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu ataweza kutimiza yale ambayo tuliomba kitambo ama yale ambayo tunaomba saa hizi, kwa sababu ni Mungu huyu asahau yale ambayo alisema.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ndio mwimbaji mmoja alisema ya kwamba wewe songa mbele na yu karibu kufika, usikate tamaa, kwa sababu maagano ama ahadi ziko mbele na utaweza kufikia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usikate tamaa ukiomba ama unaposali ama unapoambia Mungu, usiweze kukata tamaa, kwa sababu Mungu ataweza kukufanyia mambo ambayo ni makubwa.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja Mungu akitaka kukunenea anakunenea kwa njia tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakunenea kwa njia tofauti. Bwana asifiwe.
Mm.
Anaweza kunenea kupitia kwa ndoto, anaweza kunenea kupitia kwa watu. Kwa hivyo kitu kinahitajika tu, wewe kuwa mwaminifu kwa maombi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Kuwa mwaminifu kwa maombi, kwa sababu mimi nimewahi ona sana watu ambao wamefika mbali.
Ni kwa sababu wamekuwa waombezi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu ambao wamefika mbali, watu ambao wamefunguliwa milango. Ni kwa nini? Ni kwa sababu walikubalia moyo wao wakuwe na nafasi ambayo ni ya maombi na wakaweza kuifanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukikubalia moyo wako na iwe na nafasi ambayo ya maombi ndani yako, utaweza kufikia mahali ambapo wewe haukuwa unatarajia.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe. Ndio maana tunahitaji kwanza tuwe na nafasi ndani ya mioyo yetu, ambapo nafasi ambayo ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo nafasi ya Mungu ni ya nafasi ambayo tutaweza kumlilia Mungu na tuweze kumlilia kwa ajili ya kazi yake, na tumulie kwa ajili ya maisha yetu, na tumulie kwa ajili ya nchi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiwa ni mtu ambaye ni wa maombi ama mtu ambaye ni mwombezi, Mungu anafungua milango. Kwa sababu unaweza kuwa ni mwombezi, umeitiwa mwombezi ambao ni wa kuombea kanisa. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa wewe ni mwombezi, umeitiwa uombee familia. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa umeitiwa uwe mwombezi ambao unaombea wagonjwa na wagonjwa wapone.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tena unaweza kuwa ni mwombezi ambaye Mungu amekuita na usimamie nchi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kusikia nchi kumekuwa shida, ni wewe unasimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mzee mmoja nilisikia akihubiri, alisema wakati wa Osama bin Laden, tunamjua sisi wote, alikuwa ni mtu ambaye ni mkaidi. Bwana asifiwe. Waliomba wakaomba, alafu Mungu akawaambia fanyeni hivi, muombe, na mkiomba muombe Osama bin Laden. Bwana asifiwe. Na huyu mtu alikuwa mbali, ni mtu alikuwa Kongo. Uone mtu ako Kongo na kuna shida za Kongo, na Mungu amwambie ombea Osama bin Laden. Na alisema ilikuwa Friday. Alikuwa amesema hiyo mambo ikiwa ni wakati wa mkutano. Alafu kuombea Osama bin aliombea ikiwa ni Friday. Alafu kufika Monday walisikia kwamba Osama alikufa. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu maombi, wakati ambapo unaitwa, Mungu anaweza kuita na uitwe uwe ni muombezi ambaye uombea nchi na uombee zile ambazo ni mashida kubwa sana ambazo zimeshindwa kutatuliwa na wakubwa wa nchi. Lakini Mungu anakuaminia hiyo mambo na uweze kuwaombea. Bwana asifiwe. Ndio maana tunahitaji kunyenyekea chini ya Mungu na Roho Mtakatifu atuelekeze na tuseme ni nini ambacho tunahitaji. Bwana asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu hapa atakunonea na kwambie ni nini ambacho tutaombea na nini ambacho tutasema kwa watu ambao unaweza unataka kusimama mbele zao. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine unaweza sema Mungu, ujidunishe useme mimi niombee nchi. Bwana asifiwe. Mimi ni nani niombee nchi? Bwana asifiwe. Lakini Mungu yeye ambaye alikuita anajua ni nini ambaye alikuitia na anajua ambaye ni nini ambacho utakifanya kwa hiyo ufalme ili uweze kutukuza jina lake. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna watu ambao waliitwa na wakaitwa, lakini kwa sababu hawakuitikia mwito hawakufika mbali. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu akikuita analeta yale mambo ambayo atakusaidia kwa mwito wako. Bwana asifiwe. Ukiwa umeitwa uwe ni mchungaji, Mungu analeta wale ambao watakusaidia kwa uchungaji wako. Bwana asifiwe. Na ukiitwa ukiwa ni mwombezi, hautaomba peke yako, kwa sababu Mungu anajua ya kwamba wewe peke yako unaweza omba na uweze kuchoka. Lakini anakuunganisha na wengine ambao watakutia moyo, wakutie nguvu na wakati ambapo changamoto zinakuja, waweze ambao muweze kusimama kwa hizo changamoto na hizo changamoto ziweze kuvamiwa. Kwa nini? Kwa sababu tuna Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuishi maisha ambayo ni ya kuomba Mungu. Bwana asifiwe. Tuishi maisha ambayo ni ya kuomba Mungu, kwa sababu Mungu yeye ndiye hujibu maombi. Bwana asifiwe. Abraham aliomba Mungu. Kupitia kuomba Mungu na kuamini, Mungu akamfanya ni baba ambayo wa waumini. Bwana asifiwe. Kwa nini alifanya baba wa waumini? Kwa sababu aliweza kuomba Mungu na Mungu akafanya yale mambo ambayo Abraham alikuwa anaamini na akiyaombea na akamfanya ni baba wa mataifa. Kwa nini? Aliweza kumwomba Mungu na akaweza kukungojea Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba alipewa ahadi ya kuzaa mtoto na awe baba wa mataifa akiwa na miaka 75. Bwana asifiwe. Na akaweza hiyo ahadi ikaweza kutimia akiwa na miaka 100. Bwana asifiwe. Unaweza fikiria Hiyo kitu ni nini? Bwana asifiwe. Kwa sababu miaka 25 ya kungojea ahadi moja, sioni kama watu ni wote ambao wanaweza ngojea. Bwana asifiwe. Sioni watu wote ambao wanaweza ngojea. Lakini Mungu wakati ambapo anakuita, anakuchagulia watu ambao watakusaidia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nakuhakikishia ya kwamba yale mambo ambayo umekuwa ukihitaji ataweza kutimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuombe. Bwana asifiwe. Tuombe na Mungu ataweza kutufungulia milango.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama Jinsi Grace alikuwa anasema Mungu anaenda kufungua milango, Mungu atafungua. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atafungua kwa sababu Mungu ambaye tunamwamini ni Mungu ambayo hawezi sahau kamwe. Bwana asifiwe. Na ni Mungu ambayo anajua ni nini ambacho tunahitaji maishani mwetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu siku moja nilikuja kujua ya kwamba wakati ambapo tunahitaji Mungu na Mungu yeye anakuja kuingilia maisha yetu.
Amen.
Bwana asifiwe. Na tukiendelea kusema mambo ambayo ni ya maombi, kuna watu wengi ambao waliomba kwa Biblia, wengi sana waliomba na Mungu akawafungulia milango.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waliomba na Mungu ambaye na akafanyia mambo ambayo ni makubwa sana.
Amen.
Karibuni sana dada. Bwana asifiwe. Tumemwona mzazi wetu, karibu sana baba. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi Mungu ambaye aliwafanyia mambo kwa Biblia na wakaweza kukua watu wakubwa kwa sababu walimuomba Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Elijah aliomba sana, Mungu aliweza kumuinua na akamfanya na alimuinua na akafanya mambo ambayo ni makubwa na akaingia mbinguni bila kukufa. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mtu ambaye ni wa maombi, alikuwa ni mtu ambaye ni wa kumulilia Mungu, alikuwa ni mrafiki mkubwa wa karibu na Mungu. Kwa hivyo maombi anatufanya tuwe warafiki wa karibu na Mungu, kwa sababu tukiomba Mungu yeye hukuja ndani yetu na ikuja karibu na sisi na anakuja kushughulikia yale mambo ambayo tunahitaji maishani mwetu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiomba Mungu sio mchezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio mchezo kuomba Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ile neno ambayo umewahi omba Mungu hawezi sahau.
Amen.
Bwana asifiwe. Sio mchezo kuomba Mungu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ombeni, tafuteni ufalme wa Mungu, vitu zingine zitakuja baadaye. Kwa sababu ukimweka Mungu mbele, mambo mengine ambayo ni ya vitu zingine zitakuja baadaye. Bwana asifiwe. Si alisema ya kwamba yeye ambaye hushughulikia ndege wa angani na yeye ambaye hushughulikia ambayo ni yale ambayo ni maua na anavalisha, inawezekanaje hawezi shughulikia mwanadamu ambaye ameumbwa kwa mfano yake? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusikate tamaa.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunapoomba tusikate tamaa. Haleluya. Tunapoomba tumulilie Mungu kwa sababu ya jambo fulani na fulani, Mungu ataweza kufanya mambo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiwa na mpango wa kufanya mambo mkubwa sana, tusiweze kukata tamaa. Bwana asifiwe. Kwa sababu tukikata tamaa hapo tutakuwa tumejitenga na Mungu ama tutakuwa tumetengana na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuwa karibu na Mungu na Mungu awe karibu na sisi na niweze kutufanyia yale mambo ambayo tunatarajia maishani mwetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuweze kuwa karibu na Mungu na tuweze kuwa wale ambao wanamhitaji Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukimhitaji Mungu na Mungu ataweza kujibu mahitaji ya mioyo zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba tumtafute Mungu na yeye ataweza kutupea vile ambavyo mioyo zetu ambazo zinahitaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa karibu na Mungu, yale mambo ya moyo yako ambayo imekuwa ikihitaji ataweza kupatikana, kwa sababu Mungu ndiye huleta hayo mambo.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ndiye ambaye anaweza, ndiye huyo hutimiza yale mambo ambayo tunahitaji.
Amen.
Yale ambayo tunahitaji yote yako kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu awabariki, na tunapoendelea kuomba Mungu aweze kutufanyia mambo makubwa, na neno la Mungu liwabariki. Amen.
Amen.